Shalom, shalom, welcome again to my YouTube channel. In this video today, ningependa tuongelee kidogo kuhusiana na kitu kinaitwa nguvu ya neno la Mungu katika maisha yetu. Jinsi gani neno la Mungu lina uwezo wa kukukwamua au kukuondoa katika sehemu yoyote ambayo umekwama au kwenye situation yoyote katika maisha. Wengi tunafahamu neno la Mungu, Biblia, maneno matakatifu yako kwenye Biblia. Lakini sijajua ni kwa kiasi gani wengi wetu tunajua kwamba katika neno la Mungu ndo kwenye majawabu ya everything na every situation katika maisha ya binadamu. Kabla sijaendelea sana, ningependa tusome neno la Mungu ambalo nimekuwa nikistudy na nimeweka, ni maneno mengi kidogo, lakini nitakwambia kwa nini nasoma haya maneno. Kwa sababu nitakupa mfano kabla sijaendelea, nitakutolea mfano au niseme ushuhuda. Wengi wetu ni wasomaji wa neno, lakini hatulitumii neno. Nitafafanua kwa nini nasema hivyo. Kwa sababu hivi karibuni nimejifunza kitu kimoja cha ajabu sana, tena cha muhimu sana. Ndio maana nikasema nitakuja kushare, kwa sababu lengo la kutengeneza video zangu ni kushare, obvious. Wengi wanatengeneza video kwa sababu ya kupata hela na vitu kama hivyo, lakini mimi kama mimi, shift na focus ya YouTube channel yangu ime shift siku nyingi. For now, my aim, my concentration na focus yangu ni kupeleka habari njema, kushare kwa kadri niwezavyo experience neno la Mungu na vile ambavyo nitakuwa naendelea kujifunza kila siku, shuhuda, testimony na vitu vinavyoendana na hivyo. Kwa hiyo focus yangu kubwa kwa sasa ni kupeleka injili na si kutengeneza video kwa ajili ya kupata hela za YouTube. So tuachane na hilo. Lakini hivi karibuni I had an encounter. Nilikutana na, sijajua encounter kwa Kiswahili ni kitu gani, lakini nilikutana na situation. Ndatoa kama ushuhuda, lakini hii ni video separate, nitakuja kuitengeneza video nyingine ndefu sana niwaeleze what happened, kwa nini nilikuwa kwenye hiyo situation na how I did to come out of this situation. Najua hii kitu ambayo nawaambia, ambayo nitafanya testimony kwenye video ijayo, wengi wetu especially wale waliotoka Afrika, wengi wetu wamepitia vitu kama hivyo, wame encounter kwa namna moja au nyingine. Na kwa nini? Kwa sababu African culture, familia zetu nyingi zimegubikwa na uchawi, mazingaombwe na mambo kama hayo. I visited my grandmother kijijini, na nafikiri nilichukua muda nikakaa kule kwa muda. Lakini nikiwa mdogo niliwahi kuota ndoto. Niliwahi kuota ndoto usiku, na hiyo ndoto imekaaga kichwani mwangu, imagine tangia nikiwa na miaka 10 hivi mpaka leo. It never went away. And everything, yani kila vitu nilivyokuja kukutana navyo maishani, na baada ya kuchimba sana mzizi kwa nini napitia hayo nayopitia, Roho Mtakatifu akanikumbusha, nikalivisit ile ndoto ikaja yote, nikaikumbuka what happened, na Roho Mtakatifu akaniambia hiki ndio kilikuwa ni chanzo cha everything. Naongelea kitu kinaitwa spiritual husband. Hiki kitu wanawake wengi, hata hapa kwenye comment, wengi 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 watacomment kwamba wanapitia haya mambo. Tena yanatokea kwa sababu sio kwamba uliwahi kufanya chochote kibaya, maskini ya Mungu, kwa sababu tu ulionewa. Shetani alikuonea, wachawi walikuonea, wakakupandikiza ile spirit na basi ikakuharibia maisha yako yote. So what happened to me? Nitatoa kwa ufupi, lakini nitakuja kuelezea kwenye video inayokuja. What happened, nilienda kijijini. Kwa hiyo maskini katika kuishi kule, I don't know what happened. Baada ya kusikiliza video nyingi za watu ambao wameokoka, waliwahi kuwa wachawi, waganga, wameeleza vitu vingi, ndo baadaye nikaja kugundua that it's hiyo ndio kitu ambayo nafikiria ilinitokea pia. Wanadai wale waganga kwamba mara nyingi huwa wale wachawi, especially kokote, sio ni vijijini au kokote uliko, huwa katika ulimwengu wa roho wanazoom maisha ya watu yeyote tu ambaye yuko around, na hasa hasa ndugu wa karibu au watu wa karibu. Yani mchawi huwa hatoki mbali, then huwa wanazoom maisha, yani wanazoom katika ulimwengu wa roho. Kama hujawahi kufahamu au kama ulikuwa hujui, Sisi maisha yetu ya binadamu, many times naongea na narudia tena, maisha ya binadamu, the basic life of human being inatokea kwenye spirit, spiritual. We are spiritual human being. We are spiritual human being existing in the physical form. Kwa hiyo chochote ambacho tuna encounter katika maisha ya kawaida kimetokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndo una determine, ndo unakuelezea wewe utakuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo ina maana kitu kikiharibiwa kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho inakuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili, ndio unakuta mambo hayaendi, hauolewi, sijui uchumi uendi, pati kazi, sijui unafanya vitu kama hivyo. Lakini the majority ya haya matatizo yote huwa root yake au mizizi yake inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanasema according to wale wachawi wengi ambao wameokoka, waganga na kila mtu, wanadai kwamba mara nyingi wachawi au hao walozi au waganga huwa wanazoom maisha ya watu na kuangalia nyota za watu. And then wakiona huyu mtoto ana nyota kali, nyota yake ni nzuri mno, ana future huyu, mara nyingi wanaona wivu, they snatch, wanaiba ile nyota yako. Wanaibaje sasa? Wanaiba kwa kukuingiza kwenye maagano. Hey, hawawezi kuiba, lazima waingie covenant na wewe, wanakuingiza kwenye ma covenant, wewe mwenyewe hujui. Unajikuta umelala unaota vitu vya ajabu. Unalishwa chakula, unakunywa vitu, unaona kwenye dream unakunywa Fanta, unakunywa nini, and then without knowing unakuwa umeingizwa kwenye maagano. Therefore wanakupandikizia si majini mahaba, wanakupandikizia si nini, wanakuwekea ma monitoring spirit. Yani kama unatembea monitor spirit ni kama gadget ni kama gadget, yani ni real spirit linaenda na wewe kokote, yani uende Ulaya, uende Marekani, uende kokote, liko na wewe, linakuangalia. Kumonitor ni kukuchunguza, leo anafanya nini? Ah, anaenda kwenye interview, anatuma taarifa. Kwa hiyo ina maana yule monitoring spirit ni kama remote control ya wachawi au waganga, wanakuchunguza, wanakuzoom kokote ulipo. Wakati huo huo wamekupandikizia lijini mahaba ambalo lenyewe kazi yake ni kukuchafulia na kukupa unajisi na kukuchafulia, kuweka mikosi nini nuksi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi sana wanaota sio anafanya mapenzi, anaota analala na mtu hamjui, anaota anakula sana kwenye ndoto, unaota unaruka, yani huko mabaharini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitaingia deep huko, hiyo ni kitu kingine. So what happened to me, it happened the same. Nilikuwa mdogo, nienda kijijini, maskini ya Mungu, kuna wachawi pale, siwajui mimi kwa majina, lakini what I remember, niliota ndoto siku hiyo. Nilivyoota ndoto nilijiona niko kwenye grupu la watu wengi sana, tunakula, but we were eating some strange things. Tulivyokula, niko kwenye ndoto mdogo, nilikuwa nadhani na miaka 10 au 11. Tukala vitu ambavyo sivielewi. Then nilivyoamka, wala kipindi hicho nilikuwa sijui chochote kuhusiana na habari za Mungu. I didn't know nothing. Maisha yakaendelea, yakaendelea. Na bahati nzuri nikaendelea na shule vizuri, nikafaulu, nikaenda, nikaenda. Lakini stagnation zikaanza. Yaani sasa yale maspiriti yakaanza kumanifest sasa kwenye maisha, kwa sababu nilikwambia wao huwa wanazoom maisha ya mtu, then they know there will be a big breakthrough kwenye maisha ya huyu mtu. Huyu mtu ameandaliwa kuwa mtu mkubwa, huyu mtu ameandaliwa kuwa very prosperous, ni mtu aliyebarikiwa. Wanaenda mbele yako, wana snatch, wana snatch, au kwa Kiswahili tunasema wanaiba zile baraka zote, wanaziiba nyota, wanaiba, wanaiba. Kwa hiyo wewe sasa katika ulimwengu wa roho wameshakuibia, lakini wewe unatembea katika ulimwengu wa mwili, vitu vinakuwa haviendi. Unaenda hapa unagonga ukuta, unataka kwenda Ulaya, visa wanakataa, unataka kufanya everything wana block au wana stag, wana vilimit, yani kunakuwa na ucheleweshaji. Unaweza ukavipata, lakini utapata kwa jasho au kwa kurudia rudia, kwa kuhangaika, kwa kutumia nguvu ndio unapata, na ukivipata unapata ukiwa umechoka. Kwa ujumla hawa watu au tuseme wachawi, monitoring spirit na haya mapepo yote, kwa kweli mimi nilivyoona kwa haraka haraka ni kama mabully. Bully ni yule mtu anayekuonea bila sababu. They're just bullying you. They're just Wanakuangaisha, ni kukuonea, wanakuslap slap around, yani you just slapped around, pa pa pa, una try hiki wanakuslap, wana try hiki wanakiharibu. Unaenda kwenye interview, boss anasema, "Hey, nataka kukupa kazi," wana block. Boss anasema, "Hapana, ile kazi sikupi tena." Yani ili mradi wanakupelekesha kwa ujumla, wanakusumbua, kukuchelewesha na kukuharibia everything. Na sasa wale wachawi haishii hapo, watakuwekea na majini mahaba, watakuwekea na manini, na likishaingia jini mahaba litazuia usiolewe, litazuia hata ukiolewa usizae, ili mradi heka heka, wanaweka vitu vingi sana. How do you come out of these things? Hmm? Unatokaje? Nimesema nitakuja kuleta ushuhuda, how did I come out and how ilinitesa kwa muda gani na kivipi, na ilinichukua muda gani kuja kurealize nipo kwenye tatizo baada ya kujifunza na nikachukua hatua za makusudi za kupata deliverance. Ilibidi niombe deliverance, inaitwa self deliverance. Nitakuja kuelezea video inakuja, lakini kwa leo nimeshuhudiwa tu kuelezea kidogo. Roho Mtakatifu amenisukuma kueleza kidogo juu ya nguvu ya neno la Mungu katika maisha ya Mkristo, kwa sababu mimi nimekuja kufunguliwa kwa kutumia tu neno la Mungu. That's it. Nimeomba, yani hamna mtu, nimeomba mimi nanena kwa lugha, nimeomba kwa lugha zote, Roho Mtakatifu, yani unaomba, unafanyaje? The moment you pray more, nafunga, nafanya kila kitu, but kumbuka haya mapepo haya majini, si ma spiritual husband, ma following spirit, manini, waganga wako kule wanakucontrol. Kama hata ukiwa Ulaya, wenzio wako Tanzania vijijini huko bado wanakucontrol, wanakuona kwenye maskrini yao. You cannot run away from them, huwezi kuwakimbia. Unapiga mark time, mark time, unasumbuka. Kwa hiyo what are you going to do now? So according kwa akili zangu za kawaida tu, yani jinsi nilivyojifunza kwa watumishi mbalimbali, nikasema ni maombi, kukazana, kufunga, kuacha dhambi. Of course nikaacha dhambi, nikarudi kwa Mungu upya, nikafanya sala toba upya, nikafanya toba kwa ajili ya familia, ukoo, mababu, nikavunja malaana, nikavunja mikataba, nikavunja covenant and everything I did. Yes, it helped a little bit, ilisaidia kwa kiasi fulani. Lakini what was happening, nikaendelea kuota hayo maspirit. Wakati mwingine naomba kabisa, naona hilo sasa saizi, kwa sababu nikawa naomba kwa nguvu, sasa yakaanza kuja kwa kasi, yani sasa ndo yana manifest. Kitu ikawa inasumbua, how comes inaomba nafanya kila kitu but nafunika damu ya Yesu kila mahali, but it's still coming. Kwa hiyo ilibidi nianze kujifunza upya, ilibidi nianze kumwomba Mungu, nijue what next, what I do wrong, what should I do. Hakuna njia nyingine, hakuna unaweza kuondolewa au kukombolewa bila kuinvolve neno la Mungu. Neno la Mungu ni kila kitu. Nitasoma Biblia maneno machache sana and then nitakuja kuelezea how you do it, why we need it. Nitakuwa naelezea. Tukiangalia kwa mfano kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano, neno la Mungu nasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. You understand that? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni nani? Ni Mungu. Let's go. Okay, mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mm-hmm. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo neno huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. You understand? Kwa hiyo tunasema palikuwa na neno, neno alikuwepo kwa Mungu, na kwa huyo neno vitu vyote vilifanyika, na hakuna chochote kilichofanyika pasipokuwa na hilo neno. Hiyo ni Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, please write down, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mstari wa nne anaendelea anasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. You understand? Kwa hiyo ndani ya hilo neno ndo kulikuwa na uzima, mstari wa nne huo, na huo uzima ndo ulikuwa nuru ya watu. We know the meaning of nuru. Tunajua kukiwa na nuru sehemu, kukiwa na mwanga, manake mambo yote yanaenda vizuri. You understand? Nataka tuelewane kidogo kidogo kwa nini neno la Mungu ni muhimu sana sana kuliko tunavyofikiria. Kama ulikuwa husomi Biblia umeifunika, please take it. Anza kuisoma Biblia, ishikilie hilo neno, ndo uzima wako, na hilo neno ndo nuru, na hakuna kitakachofanyika chochote pasipokuwa hilo neno. Amen. Mstari wa tano anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. You understand? Kwa hiyo anasema nalo, nayo, kwa sababu tumesema hilo neno lilikuwa ndo nuru, na hiyo nuru inang'aa. Na inasema nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuliweza. Kwa hiyo hilo neno ni nuru, nayo nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuliweza. Giza ni nguvu za giza, ni uchawi, ni majini, ni mapepo, wala giza halikuliweza. Haya, badilisha, sema wala majini halikuliweza neno, wala mapepo hayakuliweza neno, wala wachawi hawakuliweza neno. Na hilo neno ni Mungu. Tumesema kulikuwa na neno, alikaa mbinguni, na huyo neno ni Mungu, Mungu mwenyewe. Na hapakuwa na neno chochote kilichofanyika pasipokuwa neno. Na hilo neno lilikuwa ni mwanga, ni nuru. Na hiyo nuru ilikaa kwa watu, na wala hapana giza ililoliweza. Get it? You understand now? Haya, tunaenda kitabu kingine, Yohana 14:23. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. You understand? Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 23, Yesu anasema, Yesu mwenyewe anasema kwamba mtu akinipenda, ukisema unampenda Yesu, as you say now kwamba nimeokoka nampenda Yesu, therefore Yesu anakuambia hapa, mtu akisema ananipenda atalishika neno langu. Anaendelea anasema akishika neno langu Baba yangu atampenda, Mungu atampenda huyo mtu kwa sababu ameshika neno la Mungu. You understand? Nasi tutakuja kwake huyo mtu aliyeshika neno na kufanya makao kwake. Therefore, this means that unaposoma neno, unalishika neno, unalikiri neno, unaliamini neno, neno ni Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu atakupenda kwa sababu unashika neno. Na Yesu anakwambia hapa, mimi na Baba yangu. Kwanza Baba yangu atakupenda, lakini mimi na Baba yangu tutakuja kwako na tutafanya makao kwako. Powerful, powerful. Do you know how powerful is this? Yaani Yesu na Mungu Baba, alafu kumbuka kuna Roho Mtakatifu, wote wakifanya makao kwako. Do you know kwamba hakuna chochote kitakachoweza hapo? Hakuna nguvu za giza, hakuna nguvu za giza wala mapepo wala uchawi utakaoweza, kwa sababu hapo kwako kutakuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hii video imeshakuwa ndefu, nataka niikatishe. Hii ni part 1. Naomba uendelee na part 2. Tunaendelea na part 2. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, subscribe na please like. Unavyo like video zinaenda juu, kwa hiyo ujumbe huu utawafikia watu wengi na watu wengi wataokolewa, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wengi tumesumbuka kwa sababu we just don't know something. Kwa hiyo kama Mungu anafunua kitu kwa mtu, ninakileta kwako, please share video kwa sababu hii video itaokoa watu as it saved me. Bless you, God bless you so much. Naenda kuandaa video ya pili. Please ukishaangalia number 1 part 1, endelea na part 2 ili tumalizie. Mungu awabariki sana. Amen.